Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyil huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ni furaha yangu kuwa kuchukua nafasi hii kuwazungumzia kuhusu Uislamu na siasa. Kumekuwa na matatizo makubwa ya kifikira na mawazo kwa watu wengi, hasa wanasiasa, kukimbiza dini, kuitoa dini kwenye siasa. Kwa dini na siasa ni vitu mbali, na huko ni kutofahamu au kutopuza ukweli wa mambo na ukweli wa kitarehe. Katika tarehe ya wanadamu, dini na siasa haikuwa ikitengana, zimekuwa pamoja. Ukisoma tarehe ya Wachina, Buddha, wa Hindus na mataifa mengine katika ulimwengu, Nabii Suleiman kuja katika Uislamu, Nabii Daud, Nabii Muhammad, hawa wote walikuwa ni viongozi wa dini, manabii na mitume, na wakati huo huo walikuwa ni wanasiasa, ni watawala, na kila mtawala kaida yake huwa ni mwanasiasa. Huwezi kuwa mtawala wewe ukiwa si mwanasiasa. Na utaona dini inapata nguvu wakati ikiwa inaungwa mkono na siasa. Tazama Nabii Suleiman alivyokuwa na nguvu kwa sababu alikuwa ni mtawala wa kisiasa. Tazama Nabii Daudi babake Suleiman alivyokuwa na nguvu kwa sababu alikuwa yeye ni mtawala, ni mwanasiasa. Baadaye tazama Nabii Muhammad alivyokuwa na nguvu wakati alipokuwa Madina ni mtawala, ni mwanasiasa. Nguvu za dini zilipata kuheshimika, yani ule uhuru wa kidini ulihifadhika na uliheshimika kwa sababu ya nguvu za kisiasa. Utaona Uingereza, England Church wanaungwa mkono na siasa. Malkia Elizabeth huyu ni kutoka mababa zake waliomtangulia yeye, wote walikuwa hawa ni wanasiasa, watawala. Na utaona namna gani Ukristo ulivyopata nguvu ilipokuwa ukiungwa mkono na utawala wa Kiingereza. Ukiangalia wa Portuguese namna walivyopata nguvu, dini ilivyopata nguvu kwa sababu ya kusukuma na utawala. Na kila wanapoenda hawa wakoloni walikuwa wanautumia Ukristo na siasa pamoja. Ule ukoloni ulikuja pamoja na dini. Wanatawala kisiasa, wanatawala kiuchumi, na wakati huo huo wanachangaza, wanaeneza dini. Na dini ilikuwa ikipata nguvu, dini ya Kristo ilipata nguvu na ikapata nguvu kwa sababu ya nguvu za kisiasa. Na utaona watawala hawa walikuwa wao ni wakubwa wa makanisa. Na utaona ule udhaifu ambao unapatikana ikiwa nabii au mtume hana utawala.
Mwangalie Nabii Isa alivyodhalilishwa na utawala wa Kiromania, wa Kirumi, Roman Empire. Alidhalilishwa mpaka akatiwa msalabani, akawa ataka kunyongwa kwa udhalilifu. Tazama Nabii Musa alipokosa nguvu, Firauna akawa ndiye mwenye nguvu. Nabii Musa akabidi atoroke akimbie Misri kwa sababu alikuwa hana nguvu za kisiasa. Nabii Muhammad pia mwanzo miaka 13 Maka alikuwa dhaifu, akabidi naye atoroke, yani aondoke Maka akimbilie sehemu za Madina. Tazama alipokuwa Madina, alipounda utawala, ikawa sasa dini na siasa zenda pamoja. Tazama Nabii Muhammad alipopata nguvu na akaweza kuivamia Maka na kuikomboa Maka na kufungua uhuru wa kuabudu Maka, kinyume vile alivyokuwa yuko akidhalilishwa na wale wafuasi wake mpaka wakakimbilia nchi nyinginezo, Ethiopia na kadhalika. Hii ni dhahiri ilo wazi kuwa utawala siku zote unasaidia dini na kutilia nguvu dini, na hivi ndio tarehe ya siasa na dini kwa zimekuwa zikienda pamoja. Mataifa yote makubwa haya ambayo tunayajua yalikuwa yakitawala katika bara la Afrika na nchi nyinginezo kama Uingereza, Faransa, Portuguese, Spania na kadhalika. Nchi hizi zimekuwa zikienda sambamba na haraka za kidini ya Ukristo. Yani hakuna mtengano baina ya siasa na dini. Kadhalika Germany, hali kadhalika hivyo hivyo. Baada ya muda katika karne ya 13 hivi, Uingereza katika bunge lao kafanya fujo wengine, ikawa lazima kugawanyike dini, maanake iteke kando na siasa iwe kando. Kukawa kuna mvutano mkubwa katika watu hawa ambao wenye kupendelea dini na siasa ziende pamoja. Mgawanyiko ule ambao uliotokea ikawa mwisho kuwafikiana kwamba mfalme awe hana nguvu za kisiasa sana, bunge ndio liwe lenye nguvu, huyo awe ni kingi au ni queen, jina tu sermon, anaita sermon king au sermon queen. Na ndivyo hali ilivyokuwa ikiendelea. Ndio Wafaransa wakatenga dini kando baada ya Uingereza kufanya hivyo, na German na nchi nyinginezo za Europe wakawa siasa na dini ziwe kando, dini maanake istawale siasa. Hii ni tabia ambayo ilienea katika ulimwengu sasa. Zile nchi ambazo walikwenda kuzitawala walikuwa wakitumia dini vile vile, yani kupata kuingiza watu katika mawazo ya kidini na katika kufuata dini. Na mtu siku zote akiwa wewe na yeye dini yenu ni moja, huwa ni rahisi kufuata fikira zako, huwa ni rahisi kuwa pamoja na wewe. Ndio wakafanya kila bidii hawa kuona kuwa Ukristo umeenea katika zile nchi ambazo walizozitawala.
Na hii ni sababu kubwa sana ya wa Italy kuwa na Pope. Yani Pope awe ni kiongozi wa dini wa Katholiki na lakini asiwe na mamlaka ya kisiasa. Kinyume na mafunzo ya dini ya Kiislamu kuwa dini lazima iwe juu kuliko siasa. Yaani siasa ya nchi lazima ifuate mwongozo wa dini. Ndio ile pale inaitwa siasa tu sharia, yani siasa kisheria, kwa maana siasa inakuwa chini ya maongozi ya dini. Hivi ndivyo namna alivyokuwa Nabii Muhammad, na baadaye waliofuata makhalifa wakawa ni vile vile wametegemea dini, na dini ndio iliyotawala katika nidhamu au system za utawala. Hali kama hiyo hiyo ikaendelea mpaka wakoloni walipokuja wakaathiri katika ulimwengu wa Kiislamu, wakawa watakutenga dini iwe kando na siasa, na hii ndio ilileta shida katika vile vile ulimwengu wa Kiislamu. Hapa tunatoa pongezi kwa Waturki, yani ile inaitwa Ottoman Empire. Hawa walikuwa wakienda sambamba na ukoloni wa Uingereza na Faransa na Spain na Portuguese na wengineo, wakilinda ulimwengu wa Kiislamu kwa nguvu ambazo walikuwa nao, ushujaa walikuwa nao, na pamoja na yote hayo wakawa wanaongozwa na dini. Viongozi wa dini wamekuwa na majina mbalimbali katika Uislamu. Kuna wengine wamuita khalifa, wengine wamuita sultan, wengine wamuita imamu, lakini wote hawa ni viongozi wa siasa, yani ni head of state, na wakati huo huo ndio viongozi wa kidini. Kwa ufupi ni kuwa katika Uislamu hakuna mtengano baina ya dini na siasa, ni kitu kimoja. Na wale ambao hujaribu kutenga kutofahamu, kwa hawafahamu Uislamu vile namna ulivyo, lakini Uislamu hautengani na siasa. Mara nyingi watu hukosa kufahamu nini siasa, hii siasa ni nini hasa. Unaona, watu wengi wana siasa ni pale kwa kuchaguana ndio siasa, na sivyo. Siasa ni mfumo wa mawazo na fikra ya kufanya mambo. Wewe leo ukilala ukiamka, wewe ushapanga, mimi kesho nitakwenda pala fulani, kesho nitatafuta kitu fulani, kesho nitafanya hivi, kesho nitafanya vile. Hiyo ni siasa. Vile unavyo plan, vile namna unavyojitayarisha katika mambo, ile inaitwa siasa. Ikiwa ni mambo ya kiuchumi itaitwa siasa ya kiuchumi. Ikiwa ni mambo ya ukulima itaitwa siasa ya ukulima. Ikiwa ni mambo ya uvuvi itaitwa siasa ya uvuvi. Kwa hivyo haya ndio majina ya viongozi wa siasa. Ule anamuita rais, jina la ni matamshi ya Kiarabu, rais ndio president, au sangine ndio kingi, ndio khalifa, ndio huyo imamu. Hao wote majina ni hayo hayo, ni moja yote, kwa maana kiongozi mtawala wa nchi. Siasa za kwetu Afrika vile vile zimekuwa hali kama hiyo hiyo. Viongozi wa dini wamekuwa ni viongozi wa siasa. Yale makabila makubwa makubwa kadhalika na madogo yalikuwa yakitumia siasa vile vile.
Machifu wale walikuwa na wanasiasa na kuendelea na dini vile vile, dini za kienyeji ambazo walikuwa wako nazo. Tukienda katika siasa zetu za Kiafrika, maradhi makubwa ambao tulirithi kutoka kwa wakoloni ni kuwa tutengane na dini. Dini iwe kando na siasa iwe kando, kama wale watu wao walivyo kule, kama wao walivyofanya kule kwao watawala, na sisi huku vile vile iwe hali ni hiyo hiyo, dini na siasa ziwe ni kando. Siasa ni pale wakati kuchaguana. Ile ni siasa pia, ni sehemu kwenye siasa, lakini sio siasa peke yake. Ile inaitwa siasa ya utawala, wakati wa kutawala pale watu wachaguana. Sasa ile ni siasa ya utawala ile, kutayarisha uchaguzi, kuwa na wenye kusimamia nani. Katika Uislamu unaitwa shura. Hii shura ni kama mambo ya election, kama mambo ya uchaguzi, kwa sababu shura ni kushawiri watu wanataka nini, na uchaguzi nao ni kushawiri watu wanataka nini, wanataka nani katika hawa ambao waliosimama wataka urais, katika hawa waliosimama wataka ubunge, hawa waliosimama wataka ukansela, hawa waliosimama wataka cheo aina gani. Unaona? Sasa ile kushawiri watu, yani kutafuta maoni ya watu. Ndio utaona katika Uislamu kuna ile albai'atu. Albai'atu hii ndio hiyo hiyo uchaguzi. Yani bai'a ni kutoa ile inaitwa loyalty, yani kuwa wewe una imani na ule ambaye atakayekutawala na unamuunga mkono. Hiyo ndio bai'a. Na bai'a kama hii huwa ya kusanywa watu mbalimbali watoe maoni yao kila pahala, kwa mnamtaka mtu fulani hamumtaki. Hivi ndivyo namna Saidina Abubakar alipoondoka Mtume, akawa yeye azunguka misikitini, wakiwa hazunguki yeye apeleka watu wake kutafuta bai'a ili wambaya wamunge mkono kwamba yeye awe mtawala wa ashike pahala pa Nabii Muhammad, awe ni khalifa. Kadhalika Saidina Umar na wengineo na wengineo. Ingawa baadaye walikuja kina Muawiya wakabadilisha mambo ya utawala wa kishura, utawala wa uchaguzi, wakafanya kama vile namna walikuwa Warumi walivyo, utawala wa kifalme, urithiano. Na hii ni nidhamu ambayo si nidhamu ya Kiislamu. Yani ni utawala uliojenga kwenye msingi wa ufalme, familia fulani ndio warithiane wako wao. Hii ni kinyume na nidhamu ya Kiislamu ya kisiasa. Nidhamu ya kisiasa ya Uislamu inafanana na demokrasi, kuwa ni utawala wa watu. Demokrasi maana yake ni utawala wa watu, na vile vile Kiislamu ile shura ni utawala wa watu, kwa maana yake watu wanatoa maoni yao, vile watakavyo watu ndivyo namna nchi itakavyopelekwa. Ingawa kuna sehemu maalum ule mtawala hafai kutoka katika sehemu zile. Kuna misingi maalum ambayo imewekwa katika Qur'an na vile sera ya Nabii Muhammad ilipokuwa akifanya. Sasa yale ni maongozi sasa juu ya mambo ya siasa. Kuna mambo mengine ule mtawala hafai kutoka katika mambo kama yale, lakini kuna mengine ameatwa na nafasi, ndio ile inaitwa jitihadi, kujitahidi. Yani katika baadhi ya mambo ndio ile kawa kuna majlisi shura. Yani majlisi shura ni kama bunge katika Uislamu, katika ulimwengu wa kisasa, yani parliament. Majlisi shura au kuweko washawiri na kushauriwa watu, hizi zote ni vitu ambavyo zinafanyika, ni sehemu kwenye utawala wa kiraia. Kama demokrasi ni utawala wa kiraia, na Vile vile shura ni utawala wa kiraia. Ni raia ndio wanakata shauri ni nani tumtaka, nani ambaye hatumtaki. Na demokrasi ni hivyo hivyo, kuwa tunataka mtu fulani ndiye atutawale, watu fulani ndiye ashikilie madaraka fulani na iende kwenye nidhamu ya aina fulani. Tukienda katika siasa zetu za Kiafrika, utaona namna baada ya kuondoka wakoloni wakutuwatia maradhi ya mgawanyiko katika makabila, ile ambao Uingereza walikuwa wakiita divide and rule, yani gawanya watu watawale. Kabila hii iungane na wewe, kabila hii na hii siungane na wewe, hawa na hawa wagawanyike, hawa na hawa, kabila hii na kabila hii wawe na mvutano, wewe mkoloni unge katikati upate kutawala. Hii ni siasa mbovu ambayo mpaka sasa tuko nao. Ni nchi kidogo sana ambazo zimeweza kuwa na utawala usiokuwa wa kikabila, usio na ukabila. Makabila katika Uislamu Mwenyezi Mungu ameyatengeza, waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Sisi tumeombeni nyinyi kwa makabila na mataifa. Ili jambo ambalo liko Mwenyezi Mungu amelitaja kwa kuweko makabila, kuweko mataifa ni utaratibu na nidhamu ya Mwenyezi Mungu. Lakini hakuna kabila hili ambalo ni bora kuliko lingine, au taifa hili ni bora kuliko taifa lingine, au mtu huu ni bora kuliko mtu mwingine. Inna akramakum indallahi atqakum, bora wenu katika nyinyi ni ule ambaye anafuata mwongozo wa Mwenyezi Mungu, mtaji Mwenyezi Mungu na kadhalika. Hii ni muhimu sana katika nidhamu ya utawala wa Kiislamu. Kwa kiongozi lazima aangaliwe ni mtu mtaji Mungu, ni mtu mtiifu kwa sheria za Mwenyezi Mungu, au ni mtu asi, haamini dini wala hana maadili ya kidini. Watu wakikosa maadili ya kidini ndipo pale wanapokosa utawala bora. Good governance huwa hawana, kwa sababu wamekosa maadili ya kidini. Maadili ya kidini ni muhimu sana katika utawala. Watu wenye kutawala, wenye kupewa madaraka wawe ni watu wachaji Mungu. Kwa sababu tukiwa na mtu ambaye ni mtawala mcha Mungu, atapeleka mambo vizuri, ataondoa ufisadi, ataondoa chuki, ataleta maendeleo kwa watu, atalinda mali ya umma, atalinda rasilimali za umma, kwa sababu yeye ni mtawala mwema, angalia maslahi ya raia, wala haangalii maslahi yake. Ukimwangalia mtu kama Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utaona wakati yeye alipotawala Madina kwa miaka 10, alikuwa akichunga sana fikra ya utawala bora, kuweko na utawala bora. Utawala bora ni kuwa kuna uadilifu wa kiuchumi, hakuna mtu ambaye alalala na njaa, hakuna mtu anayekosa vile vinaitwa necessities, yani dharuriyati, vitu za dharura, vitu za muhimu. Unaona, na hili ndilo jambo ambalo lilokuweko. Siasa ya kuwa na uhuru wa kidini, dini zote, kila dini iwe huru katika nchi ambazo zinatawaliwa na Waislamu, au Waislamu ndio wengi, Waislamu ndio wanatawala. Ziwe na ule uhuru wa kidini, lakum dinukum waliya dini, kila mtu na dini yake, la ikraha fi din, hakuna kulazimishana katika dini. Huu ndio msimamo wa Kiislamu. Ndio utaona katika tarehe ya Kiislamu walikuwa katika ulimwengu wa Kiislamu Wakristo, Mayahudi na dini nyinginezo, na kila mmoja aendelea na dini yake, wala alikuwa hakuna ile inaita persecution, yani kunyanyaswa kidini ilikuwa hakuna katika ulimwengu wa Kiislamu. Na hii ndio sababu kubwa ilifanya Uislamu uenee katika ulimwengu pasi na kutumia siasa ya kivita. Siasa ya kivita ilikuwa ikitumika kwa njia ya defense ile ambayo inaitwa jihad Jihadi ni mpaka iwe kuna uadui, mtu fulani, man itada alaykum fa'tadu alayhi mithli ma atada alaykum, mwenye kufanya uadui, mwenye kuwapiga, na nyinyi vile vile mujibize hivyo hivyo. Fa janahu lisilmi, wakitaka amani na usalama, wapeni usalama. Kusiweko na siasa za kichuki ya kupigana na ya kunyanyasana kwa sababu ya tofauti ya kidini. Hivi ndio siasa namna inavyotakikana. Katika nchi zetu za Kiafrika tumekuwa sana na tashwishi, imekuwa influenced na nchi za kimagharibi, utawala wa kimagharibi ambao unatuletea siasa ya mgawanyiko. Leo utawala wa Kiafrika katika nchi nyingi za Kiafrika zina maradhi ya ukabila na maradhi ya kutengana kidini. Taifa kubwa linavamia makabila makubwa yanavamia makabila madogo, makabila makubwa yanawanyanyasa makabila madogo. Haya ndio yale mambo ambayo yaliyoko, na ndio Kenya sasa ilivyo vile vile. Utaona makabila makubwa ndio wanawanyanyasa makabila madogo. Yani, hii ni siasa mbovu yaleta mambo ya vita baadaye. Lazima kuweko na utawala mzuri katika kutawala nchi. Yani kusiweko na ile internal colonial, ukoloni wa kindani. Kama mmoja katika waandishi Profesa Ali Mazrui asema hii ni internal colonial, yani ukoloni wa kindani, makabila makubwa wanawanyanyasa makabila madogo. Kwa hivyo ni lazima tuwe na utawala bora na tuchague watu ambao kwanza wana sifa ya maadili mema, wana utaji Mungu na wana tarikhi nzuri. Hivyo ndio namna natakikana tuwe katika kuchagua watu wetu. Katika nchi hii yetu ya Kenya, huku kwetu Afrika Mashariki, hasa katika kaunti yetu ya Lamu, sisi ndio watu, ndio wenyeji Wabajuni, ndio wenyeji, ndio wenyewe hao. Tuko hapa sisi zaidi ya miaka 1000, zaidi ya miaka 2000. Uislamu kuja 1000 na kiasi kama 300 na kitu. Uislamu kuja hapa sehemu hizi zetu za huku Lamu, na ndio Uislamu ulianza kutangaa kwenda Mombasa, kwenda sehemu za Zanzibar, kwenda wapi wapi. Ilitokana na wale wahamiaji waliohama kutoka Mecca na wakinyanyaswa kule kwa Nabii Muhammad, ndio wakaja Makudisho, baadaye wakaja sehemu hizi za huku kwetu. Ni jambo la kustajabisha kuona tarikhi zilizoandikwa na wakoloni ni kuonesha kuwa yani Wabajuni kama hapa na wao ni wageni. Si hivyo, Wabajuni ndio wenyewe ndio waliokuja mbele, na hii Kenya ilianza huku Lamu kabla haijaanza sehemu nyinginezo. Makabila yote haya tunawaona katika nchi yetu ya Kenya ni wageni wote, wamekuja katika karne ya 9 na kuendelea. Sisi tuko mbele kabla ya karne ya 9, tuko hapa katika area hii ya Lamu County, Shungwaya, Siyu, Pate, Chundwa, Rasini. Hizi zote ni miji ya zamani, ina miaka na miaka. Na hii ndio ile siasa ambao imekuwa ikiendelea, siasa ya ukoloni wa kindani, internal colonial, ukoloni wa kindani ya kunyanyasa watu kidini, kunyanyasa watu kiutawala, kiuchumi. Hii ndio siasa ile ile ambayo ilikuwa ikifuatwa na Uingereza. Yani Watu wetu wengi wamekosa haki zao huku kwetu. Miaka zaidi ya 50 kutoka sisi tuwe uhuru, siasa ilikuwa ni ile ile ya kikoloni, kuzorotesha area nyingine na kukuza area nyinginezo. Mpaka sasa sisi Lamu na Mombasa hapo hakuna barabara ya lami mpaka sasa. Hivi juzi ndio imeanza, hivi juzi baada ya miaka 50. Utaona ni uzoroteshaji wa kisiasa ile ile ya kikoloni. Hii ni ukoloni wa kindani, makabila makubwa kukoloni makabila madogo, na hii ndio siasa iliyofuatwa na Uingereza. Yani wao walituzorotesha sisi huku kwa sababu ya kidini. Yani walianza na Wareno, baadaye na Uingereza. Siasa ni ile ile ya uzoroteshaji. Nafikiri kwa hayo kwa ufupi tunakomea hapo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.